Naitwa Lolesia Masere Bukwimba, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Geita. Na nichukue nafasi hii kipekee kabisa kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa majiko kwa punguzo, bei ya punguzo ambayo ni shilingi 17,000 tu. Na kwa maelezo ambayo nimepata ni kwamba majiko haya yataweza kugawiwa Tanzania nzima. Maana yake inaonyesha ni kuanzia mijini kote na vijijini. Kwa hiyo majiko haya yakiwafikia wanawake wote vijijini na mijini, tuna uhakika kwamba kweli wanawake wa Tanzania tutakuwa na nishati safi. Wanawake wataondokana na hii nishati ya zamani ambayo ilikuwa ni ya moshi, lakini pia mikaa, kutumia kuni. Kwa kweli nishati safi kwa wanawake wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais wetu, kusema na ukweli, inakwenda kuwa vizuri na wanawake wa Tanzania watanufaika zaidi, na tutapunguza adha na magonjwa mbalimbali ambayo yalikuwa ikitokana na kutokana na kuni, matumizi ya kuni, mikaa. Kwa hiyo kiujumla nchi yetu ya Tanzania, wanawake wa Tanzania kupitia nishati safi, tuna uhakika kwamba wananchi wetu wataweza kufanya mambo yao vizuri, hata shughuli za kimaendeleo zitakuwa ni vizuri, kwa sababu kama ni kupika watapika kwa haraka, tofauti na matumizi ya kuni. Anapika kwa haraka, anafanya na shughuli zingine. Kwa hiyo hata mambo ya kiuchumi yataweza kuimarika zaidi. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii, kwa kuwa Mheshimiwa Rais anakuja tarehe 13 kwenye mkoa wetu wa Geita, nitumie nafasi kuwaomba sana wanawake wote wa mkoa huu tuweze kujitokeza kwa wingi kumlaki na kumpokea kwa nguvu zote, kwani Mheshimiwa Rais anatufanyia mambo mazuri, anaendelea kuhakikisha kwamba maendeleo yetu wa Tanzania na wanawake kwa ujumla yanakuwa ni maendeleo imara, safi kabisa, kwa ajili ya kuendelea sisi kama wanawake kuendelea kuwa na maendeleo makubwa zaidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa kufahamu kwako umepitia baadhi ya
Nimefanikiwa kutembelea mabanda ya wajasiriamali kutoka halmashauri ya mji wa Geita, lakini pia kwenye halmashauri ya wilaya ya Geita. Kwanza nichukue nafasi hii kupongeza sana hizi halmashauri, zinafanya kazi kubwa sana. Tumeona miradi mbalimbali ya wanawake wakijishughulisha, wengine katika masuala ya kilimo, wengine ufugaji wa asali, wengine masuala ya uvuvi, lakini kikubwa zaidi wameanza kutumia sasa mazao haya kuyachakata kwenda kwenye kupata sasa vitu kama ambavyo vinatumika sasa ambavyo vimekwisha kuchakatwa kama sabuni, wengine ni asali iliyochakatwa. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo kwa kweli halmashauri zetu za mkoa wa Geita zinawasaidia sana wananchi, hasa wanawake, katika kuona kwamba wanapiga hatua kiuchumi. Niwapongeze sana kutokana na sehemu mbalimbali ambako nimepitia kwenye mabanda haya. Kusema na ukweli, nimeona jinsi ambavyo kweli wanafanya vizuri. Wengine wamepokea mikopo kadhaa ya milioni 20, wengine 30. Kwa hiyo niendelee tu kutoa wito kwa halmashauri ziendelee kuwasaidia hawa wanawake wajasiriamali ili hatimaye tuweze kuendelea kujiinua kiuchumi wananchi wetu katika mkoa huu, hasa wanawake ambao wamekuwa nyuma kwa kipindi kirefu, kupitia hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitenga, 4% kwa ajili ya wanawake, 4% kwa ajili ya vijana, lakini 2% kwa ajili ya wenye ulemavu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, dirisha itakapofunguliwa wajitokeze wanawake wengi zaidi waendelee kukopa, kwani zinawasaidia na tumeona matokeo yake kwamba wengi wanaendelea kunufaika ambao walipata siku za nyuma.